Rais Samia wakati akiwapisha viongozi mbalimbali Ikulu Chamwino Dodoma leo hii amesema hali ya utumishi wa umma sio nzuri sana na kwamba katika awamu ya tano baadhi ya watumishi walisifiwa kwa heshima ambayo haikutoka moyoni bali ilitokana na uoga. Anakwambia tunasifiwa kwamba tuliyoyafanya awamu ya tano imeleta heshima ndani ya utumishi wa umma. Heshima iliyokuzwa ni ya uoga, kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda ambaye alikuwa ukigusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukuwa kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya. Kila mmoja heshimu lakini ya mwenzake kila mmoja aheshimu laini ya mwenzake. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia kila siku unasikia waziri anakwambia kaparulana na katibu wake, wakati katibu kaparulana na waziri wake, naibu hamheshimu nani? Hakuna hiyo kitu. Nadhani kuna kitu tunakosea. Amewataka viongozi hao, mpenzi mtazamaji, ambao amewapisha siku hii ya leo, amesema kwamba wakafanya kazi na kufuata miongozo na sheria za nchi, huku akisisitiza kuwa yeye sio mtu wa kufokafoka, bali anatumia kalamu kuwachukulia hatua wanaokosea. Msiende kuendekeza nafasi zenu katika utendaji wa kazi kwa 70% inachukua miongozo, dira na sheria za nchi, na ni 30% unasikiliza nafasi yako na nafasi, unasikiliza nafsi yako na nafasi yako ukiisikiliza ikupeleke kwenye malengo mazuri, sio malengo mabaya. Wote lengo letu kukuza uchumi na ustawi wa nchi yetu na kukuza jina la Tanzania likaheshimike katika viwango vya juu. Huko nyuma nilisema sitofoka, nitafanya kazi kwa kalamu, nitawakumbusha, lakini sitofoka kwa sababu hata ukinitazama sijaumbwa kufokafoka, na mimi ni mama, ni mlezi. Nitajaribu kuwalea, lakini ulezi unapo nishinda nitachukua hatua. Nakwambia niwaombe sana mkanisaidie, sio mkaharibu. Umeona Rais Samia akiwasisitiza mawaziri ambao leo amewapisha kuambia kwamba zamani kipindi cha nyuma kile walikuwa na uoga kwa sababu alikuwepo tu Simba wa Yuda, ila yeye sasa anamwambia bwana, yeye hata ukimwangalia tu yeye sio mtu wa kufoka, unaona yeye anacheza na kalamu. So nendeni mkapige kazi na msimwangushe, amewateua ili mumsaidie kujenga nchi na kukuza uchumi huu vizuri kabisa na kuipaisha Tanzania. Hayo ndio maneno ya Mama Samia, rais wetu wa Tanzania pale Ikulu Chamwino jijini Dodoma leo alipokuwa akiwapisha mawaziri hao. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watu wawili wakisafirisha kilo 70.77 za dawa za kulevya zinazodhaniwa kuwa ni aina ya heroin zikiwa katika gari yenye namba ya usajili T 949 DQA aina ya Mercedes Benz ikiwa na tela lenye namba za usajili T 253 CXR. Kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna wasaidizi wa polisi Justin Masejo amethibitisha kukamata kwa watu hao eneo la Msuya katika halmashauri ya jiji la Arusha na kwamba askari wakiwa doria walifanikiwa kukamata watu hao. Amewataja watuhumiwa hao ni pamoja na Hamis mwenye umri wa miaka 27, mfanyabiashara mkazi wa Ngarenaro, na Ali Saidi dereva huyu mwenye miaka 25 na mkazi wa Olasiti jijini Arusha. Na huko mkoani Dodoma, basi lenye namba ya usajili T 144 DLK mali ya kampuni ya Nyembela linalofanya safari zake maeneo ya mkoa wa Mpwapwa mkoani Dodoma limepata ajali asubuhi ya leo na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine 6 wamejeruhiwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga amethibitisha kupokea taarifa za ajali hiyo, ambapo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni gari kufeli breki wakati Taka linakata kona na kusababisha kuanguka. Kamanda Lyanga amesema uchunguzi zaidi wa ajali hiyo unaendelea. Na tukimalizia katika michezo na burudani, star wa Misri Mohamed Salah amesema bado anajivunia kikosi cha sasa cha taifa hilo licha ya kupata simanzi mfululizo dhidi ya Senegal kwa kufungwa kwenye fainali ya AFCON 2021 na kufungwa tena kwenye kufuzu kombe la dunia 2022. Salah ambaye alimulikwa na tochi nyingi usoni alipokwenda kupiga penalti yake na kukosa na baadaye kurushiwa makopo na mashabiki wa Senegal. Amesema, niliwaambia kabla ya mchezo wa pili kuwa najivunia kucheza nanyi na ninyi ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao nimewahi kucheza na nyinyi. Nimecheza na kizazi kilichopita na akina Wallace Goma na Mohamed Aboutrika, alafu nikacheza na akina Abdalla Al-Saidi na kizazi kilichofuata, na naweza kusema kwamba nina furaha na kizazi hiki pia. Huyo ni Mohamed Salah ametoa neno baada ya simanzi, mpenzi mtazamaji, katika kushambuliana na kikosi hicho cha Senegal. Kama unakumbuka hiyo AFCON 2021 alitolewa na hii kombe la dunia 2022 pia amedunda. Huyo ni Mo Salah.